Mambo vipi mpenzi mtizamaji wetu, na asalamu alaikum mabibi na mabwana, ladies to the gentlemen, hi. Ni siku njema ya kipekee kabisa, ni siku ambayo Mungu ametupa, ni siku njema kabisa. Mimi nikuambia kitu kimoja kwamba namshukuru Mungu nilizaliwa mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Namtumbo. Wilaya ya Namtumbo. Kipindi hicho nimezaliwa mimi, Namtumbo sio wilaya. Ilikuwa ni mji tu mdogo wa wilaya ya Songea vijijini. Kwa hiyo nilizaliwa wilaya ya Songea vijijini miaka hiyo, maana sio mdogo kihivyo. Kwa hiyo wilaya ya Namtumbo ndo nilikozaliwa, katika kijiji kinaitwa Mwangaza. Mwangaza. Hapo ndo nilipozaliwa na nikaanza masomo yangu ya darasa la kwanza mpaka la pili. Then nikahama nikarudi nyumbani kwetu ambako kwa baba yangu sehemu panaitwa wilaya ya Songea, sehemu panaitwa Matogoro. Ni jirani tu na mjini. Hapo ndo nilikulia, nikaishi hapo kwa miaka yangu mingi kidogo. Sio mingi kivile kama nilivyoweza kuishi mwenyewe binafsi, ila niliishi hapo kwa miaka mingi kidogo mpaka akili zangu zilipokuja zikakomaa na masomo yangu mengine yote yakawa yamemalizikia hapo. Na baada ya hapo nilikutana na changamoto kidogo. Siwezi kusema ni kubwa, ila ni changamoto kidogo ambayo ilinifundisha namna ya kuishi na watu. Babangu alibahatika kuoa wanawake wengi, hakuoa mke mmoja kwa sababu imani yake inamruhusu kuoa wake wengi. Kwa hiyo imani yake alioa wake wengi. Na alivyooa wake wengi, babangu tulikutana na wanawake, kila mwanamke ana tabia yake. Walikuwa wananitesa kwa hali ya juu. Sitaki kukuambia mateso gani nilikuwa napata, lakini kwa heshima yao na kuwatunzia heshima yao, ukweli ni kwamba kunitesa kwao kulikuwa ni faida kwangu. Leo naweza kuishi na watu vizuri sana. Nacheka na watu, naongea na watu wengi, najua kwamba hapa nikiongea hili namkosea huyu, hili nikiongea hili namkasirisha huyu. Kwa hiyo limenifundisha vitu vingi sana. Kwa hilo tu nawashukuru sana mama zangu wote wadogo waliobahatika kunilea mimi. Asanteni sana. Hamkuninyanyasa, mlinifundisha. Nimekuwa kijana bora kwa watu. Ni muda mwingine unaweza kutoka kujisifia tu. Mimi najisifia bwana, mimi ni mtu ambao kila mahali nilikoenda nachekaga na watu sana. Lakini baada ya hapo wazazi wangu waliona kwamba baba yangu akaona ni vyema anipeleke kwenye ufundi. Mimi hapa professional ni fundi kushona nguo. Unajua kuna fundi cherehani na fundi kushona. Msiniite mimi fundi cherehani, mimi sio fundi cherehani, mimi ni fundi kushona nguo. Kwa hiyo ukiniona hivi nimependeza, sijaenda dukani kununua nguo. Hizi ni kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe. Nimejivalisha mimi mwenyewe. Nimejipima mwenyewe, nimejivalisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe kama mtu ambaye, kwa hiyo wazazi wangu waliponipeleka mimi kwenye ufundi, matunda yake ndo haya. Navaa nguo nzuri, najishonea mwenyewe, navaa na maisha yanaendelea. Wakanifundisha, wakanipeleka kwenye mafunzo, mafunzo nikamaliza. Then baada hapo nikaanza maisha yangu binafsi mji wa Makambako. Nilipoingia mji wa Makambako ilikuwa ni miaka ya 2000. Wakati ule mji wa Makambako ulikuwa ni mji mdogo wa Njombe, wa wilaya ya Njombe. Njombe ilikuwa sio mkoa kama hivi ilivyo sasa. Kwa hiyo wakati tunahamia miaka ya 2000 ilikuwa ni mtu wa muda ambao Njombe ikiwa ni mji, ni wilaya ya Njombe na Makambako ikiwa ni mji mdogo. Kwa hiyo niliishi Makambako pale kwa muda wa miaka mitatu. Kuanzia 2000, 2001, 2002 na 2003, ni miaka minne nimekaa pale. Baada ya miaka minne hiyo nikaondoka kutoka Makambako kuja Dar es Salaam. Sasa kidogo tu kwa Makambako. Makambako niliishi maisha ya ovyo. Moja ya sehemu ambayo niliishi maisha ya ovyo ni Makambako, kwa sababu wanasema kuna ile wanasemaga nini, foolish age, ndo nimekutana nayo niko Makambako. Sikuwa na tabia nzuri kiukweli. Mimi silewi, ila nilikuwa nashinda baa. Umeelewa?
Sielewi kabisa, ila nilikuwa nashinda baa. Na mimi nilikuwa yani kulala peke yangu chumbani kwangu mtihani. Kiukweli sikuwa na tabia nzuri kabisa pale Makambako. Niliishi maisha ya kutokuwa mwaminifu yani kwenye ujana. Kwa sababu hata nikisema niwe mwaminifu sikuwa na mke. Kwa hiyo nilikuwa nina tabia mbovu. Mbovu. Naomba tu uelewe kwamba ni tabia mbovu. Nilikuwa ni malaya. Siwezi kulala nyumbani kwangu peke yangu. Nimefanya hii tabia kwa muda mrefu sana kwa eneo la Makambako. Kwa kweli sikuwa na tabia nzuri Makambako. Na sikuutendea haki mji wa Makambako. Hivi nawaomba tu msamaha wana Makambako, kwa sababu sikuwa na tabia njema kabisa. Lakini moja ya mji ambao nimejifunza kuishi na watu vizuri sana, Makambako. Nilikuwa na marafiki, ukiumwa watu wanakuja kukuona, na sikuwa na kaka, sikuwa na dada, sikuwa na ndugu yoyote. Katika ukoo mzima hakuna mtu aliwahi kutoka mji wa kwetu wa mkoa wa Ruvuma kwenda sehemu nyingine yote. Mimi nikawa ndo mtu wa kwanza nimetoka kwenye ukoo wetu kwenda. Kwa hiyo mji ule ulinikusanyia marafiki wengi sana. Wale marafiki wazuri, wengine wabaya, ndio walinifundisha mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo muda mwingine unapokuwa na rafiki ni vizuri kujifunza kwamba unakuwa na rafiki kwa wema na unakuwa na rafiki kwa changamoto. Kiukweli nimejifunza vitu vikubwa sana. Katika vitu ambavyo nimejifunza vikubwa ni kwamba Makambako kulinifundisha kukaa na watu, tukacheka, tukaongea, tukafurahi kwa pamoja. Na watu walikuwa wanapenda kuongea na mimi muda wote kwa sababu sikuwa na maneno mabaya. Tabia zangu tu kiukweli sikuwa na tabia njema. Hilo tu ni lazima nilisisitize na niseme kwamba sikuwa na tabia njema. Kipindi hicho naishi Makambako, Mheshimiwa Deo Sanga ndo alikuwa anagombea udiwani kwa mara ya kwanza mwaka 2000. Na leo hii ni mbunge wa kule Njombe, kule Makambako. Ukweli ni kwamba tunamshukuru Mungu sana mpaka leo hii ni mwaka 2003, 2003, 2003, 2004 nilihama kutoka Makambako kuhamia Dar es Salaam. Dar es Salaam nilihamia mwaka 2004. 2004 niliishi vizuri sana na kiukweli Dar es Salaam maisha ni gharama. Tabia chafu huwezi kufanya kwa sababu Makambako alikuwa ni maisha rahisi. Hapa tabia chafu zenyewe, mwili wenyewe kwanza ulibadilika, tabia mbovu zikakata. Na hapa ikawa ni nidhamu ya kuitafuta pesa. Tumesakanya pesa kwa muda mrefu sana Makambako, Dar es Salaam. Dar es Salaam tumezunguka kila kona. Nikiwa naendelea na kazi yangu hii ya ufundi wa kushona nguo. Baadaye nikakuta maisha yamekuwa magumu sana kwenye ushonaji. Na baada ya kuona kwamba maisha yamekuwa magumu sana kwenye ushonaji, kwa sababu kwanza nilikuja hapa nikiwa naajiriwa kwenye maofisi ya watu, nafanya kazi za watu, lakini baadaye nilifungua ofisi yangu maeneo ya Kijitonyama pale Mabatini Polisi. Lakini nilipofungua ofisi yangu pale Mabatini, kipindi hicho bado sijajuana na Yesu, ni miaka 2005 ndo nilifungua ofisi pale Mabatini Polisi. Nilivyoifungua hiyo ofisi yangu pale maeneo pale, kwa sababu watu wengi bado walikuwa hawajanijua sana, na nilikuwa nimetoka Makambako mwaka mmoja tu. Kwa hiyo nilianza kufanya kazi kwa mtu mwenyewe tulikuwa tunafanya naye kazi, sio wateja wanakuja ofisini ili wanifahamu mimi, hapana. Wateja tulikuwa tunawafuata mjini, tunaenda kupima watu kwenye maofisi, kwenye makampuni. Kwa hiyo ilikuwa ili kazi upate, unatakiwa uende mjini ukatafute tena wale watu. Na yule mtu mwenye wateja wake ambaye ni bosi alikuwa ametuajiri sisi, tulikuwa tunaenda kule sisi kazi yetu kupima tu nguo, tunapima tu nguo, tunakuja tunazishona pale. Kwa hiyo nilipofungua ofisi ilikuwa ni changamoto kukaa ofisini kusubiria watu wakutambue wewe ni fundi mzuri. Ilichukua muda sana. Kiukweli niliishi maisha fulani hivi kiukweli mpaka kichwa kilikuwa cha moto, kiasi ambacho yalinifanya niwe na akili zingine za ziada. Ikabidi sasa nikajikuta tu nimejiunga na marafiki zangu madereva taxi science pale Kijitonyama.
Nikaanza tu kuanza kuendesha endesha magari sasa. Nimeacha masuala tena ya kushona. Kushona naendelea na ofisi bado ipo, lakini nikaanza kushikashika magari, shikashika magari, shikashika magari, shikashika magari, kidogo nikajikuta mimi ni dereva. Lakini mwaka 2006, kabla ya 2006, hapa 2005 hii nikawa nimebahatika kwenye mambo ya imani sasa, nikaanza kujisogeza kwenye kanisa. Nikaanza kujisogeza kanisani. Kanisani ambako nilikuwa nimejisogeza kwenye kanisa letu la Katoliki pale Kawe, kwa sababu nilikuwa naishi Kawe pale. Kajisogeza kanisani vizuri, na nilikuwa sijapata mafundisho yale ya kipaimara pamoja na komunio, ile komunio ya kwanza pamoja na ya kubatizwa. Nilishabatizwa wakati nikiwa mdogo kipindi hicho. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba nikaingia kwenye mafundisho yetu sisi wa jamii ya Kikatoliki huwa tunasema wakatukumeni. Kwa hiyo nilisoma kwa muda wa mwaka mmoja mafundisho, tulisoma pale kipindi hicho tulisoma mwaka mzima na nusu, ndo tukaja kupata kipaimara pale Kawe. Kwa hiyo mwaka 2005 mwishoni tulipata kipaimara pale Kawe, na baada ya kupata kipaimara nilidumu kanisani kwa muda wa miezi 6. Ilikuwa 2005 mwezi wa 11. Alafu mwezi wa 5 ilikuwa ni tarehe 26 au 24 hapa katikati, ndipo ambapo nilianza kwenda kubadilisha kwenda kusali sehemu nyingine tofauti na kanisa letu lile la Katoliki ambalo tulikuwa tunasali pale Kawe. Na tayari nilikuwa nimeshaanza kutengeneza marafiki, tukawa tuko wengi na nini, tumezoeana, tunacheka nini, marafiki kibao pale Katoliki, tukawa tunaendelea nao vizuri tu. Na baadaye nikabidi sasa nihame. Wakati siku moja sasa kulikuwa kuna mimi mama yangu mzazi kidogo ana matatizo ya kuumwa, siwezi kusema alikuwa anaumwa nini, lakini aliumwa mamangu mzazi. Mimi mamangu mzazi hajafa, yuko hai, na akawa ameumwa ugonjwa ambao ulipelekea mimi niweze kutafuta msaada ili apone mama yangu, kwa sababu nilihangaika naye kwa waganga wa kienyeji sana. Nilihangaika naye sana kwenye kuzunguka kutafuta tiba. Baadaye mama yangu akatoka Songea akaja huku Dar es Salaam kwa kaka yake, ambaye na mimi pia nilifikia kwake, kwa huyo kaka yake ambaye yuko hapa ni mjomba wangu. Na alipokuja ile hali, mjomba kaka yake alijitahidi kumsaidia dada yake ili apone. Lakini pamoja kwamba alimsaidia dada yake, mimi kama mimi nikawa natafuta, kwa sababu nilishahangaika naye sana kwa waganga wa kienyeji tukiwa huko kwetu mkoani Ruvuma. Nikasema sasa huyu dawa yake ni kumpeleka kwenye makanisa. Kwa hiyo nikaanza kumchukua sasa mama yangu nimpeleke kwenye makanisa ili asaidiwe kuombewa. Nilivyomchukua kumpeleka kwenye makanisa ili ya kusaidiwa aombewe, nikiwa njiani na sauti inapiga kelele ikiniambia kwamba unaamini kwamba mama yako atapona? Najijibu mwenyewe ndani kwamba yes, naamini atapona. Swali tena likaja, kama unaamini, kwa nini wewe usiamini huyo anayeponya? Naulizwa ndani, najibu tena bado. Wakati utafika akimponya mama yangu, mimi nitamwamini. Nikiwa natembea njiani, sauti tena inaniambia, unaamini mama yako anapona? Nikasema yes, naamini mama yangu anapona. Sasa nikakuta ile sauti tunabishana muda mrefu kanisani, kama kuna hatua kama 50 ili kulifikia hilo kanisa. Baadaye ikabidi tukasogea kwenye lile kanisa. Tulipofika kanisani, mamangu alipiga tukio moja, kwa sababu mamangu kidogo ile ugonjwa alikuwa anaumwa, nilisema sitautaja, acha tu niutaje. Alikuwa amechanganyikiwa. Tulipofika pale, tukio la kwanza, action alionifanyia ya kwanza, akasema tutoke kwenye ile kanisa, sitaki kukaa kwenye ile kanisa linanuka. I said, alinidisappoint waliosoma wanasema.
Alinidisappoint ile hali yote, hope niliyokuwa nayo, imani niliyokuwa nayo kwamba anakwenda kupona, yote ikawa imekufa. Alipiga show moja kumpeleka pale madhabahuni, alifanya vurugu moja ya hatari kiasi kwamba wakashindwa kumwombea, wakashindwa kila kitu. Vurugu aliyoipiga pale ilikuwa ni vurugu ya hatari. Mimi nikasema tena huyu mtu simuwezi tena, hebu nimwache. Nikamwacha. Nikiwa nimemwacha nikamchukua, tunarudi sasa, kwa sababu ni mtu tu yuko fresh. Kwenye hali ya kawaida mnaweza mkaongea hapo na usijue kama ana matatizo, lakini sisi tunayejua kwamba kinini kilitokea. Kuna mdogo wangu mdogo wa mwisho, yeye yule hajuagi kama mama kuna siku aliwahi kuwa tofauti na alivyomuona, kwa sababu yeye wakati ana mama yangu anachanganyikiwa, mdogo wangu yule yuko mgongoni, kwa hiyo hajuagi kama mama yake aliwahi kuwa yuko, yeye anajuaga vile alivyo ndio yuko fresh yani. Ila mimi najua kwamba mama yangu hakuwa hivi, na kwa sababu hakuwa hivi, alikuwa hivi, kwa hiyo najua vile alivyo. Basi tukachukuzana tukarudi tena mpaka kwa kaka yake Kawe, tulikuwa tunaishi Kawe. Rudi Kawe. Kufika Kawe, wakati narudi tu niko njiani, bado sauti inaendelea kupiga kelele ndani. Unaamini mama anapona? Mimi ndio naamini anapona. Unaamini mama yako anapona? Ndio mama yako anapona. Hivyo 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 hivyo. Nikasema sitakoma. Jumapili tena nitakwenda kanisani kwenda kusaidia mama yangu apone. I say. Nikasikia siku hiyo redio moja inaitwa Praise Power Radio. Ile redio iko Mikocheni. Nikasikia inasema kimbunga, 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 ni kimbunga cha uponyaji. Hii sauti baadaye nikajua kumbe ni nani yule alikuwa anasema kimbunga cha uponyaji, uponyaji mkuu, leta vichaa. Ni wao vichaa, mama yangu kichaa. Neno nilikuwa nilipata mimi ni lile lile, mama yangu kichaa. Kwa hiyo hapa ni kanisani. Nikaondoka, tutagawa na vitambaa. We, hey, hivi vitambaa upelekee wagonjwa nyumbani kwako. Mama yangu ashanitilia mgomo kule kwenye hilo kanisa tulikuwa tumeenda. Ah, wewe usinitanie wewe. Nilitoka siku ya Jumapili asubuhi sana, nikaenda kanisani, kwenye kanisa la Mikocheni. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Celebration Center. Sawa, sio Mlima wa Moto, Celebration Center. Nikafika hapo Mikocheni. Nilipofika Mikocheni nikakaa kwenye viti, nikakaa kwenye kiti nikisubiria saa ifike ya vitambaa, saa ifike ya kuombewa. I say, nilie. Yaani kiukweli siku ile, katika siku ambayo nilijaa upepo mzuri ni siku hiyo. Kwa sababu kwanza yule alikuwa ametengeneza lile tangazo, Mungu ambariki. Ni mchungaji sasa hivi, ni mchungaji Haris Kapiga. Alipiga hilo tangazo, kimbunga, kimbunga, kimbunga. Ah, we bwana yule jamaa, Mungu ambariki sana. Yaani Pastor Haris, kwa kweli Mungu akubariki sana. Ulifanya kitu kikubwa sana. Likanijaza mimi upepo wa kutosha. Nikaja hapa, nikachukua kitambaa. Wakati ambapo kabla sijachukua kitambaa, sauti ikaniambia tena, unaamini mama yako atapona? Kwa nini wewe usimuamini anayeponya? Mimi nimekuja kuchukua tu kitambaa, nirudi zangu mtaani, niendelee na mambo yangu. Alafu kwenye ofisi yangu nilikuwa nimealika na mafundi wenzangu, tukawa tunashirikiana tufanye kazi ofisi pamoja. Kwenye ile ofisi ndani ya mwezi mmoja tuliokoka watu watatu. Watu watatu tukaokoka kwenye ofisi ndani ya mwezi mmoja. Wenzangu wawili walikuwa ni wa KKT, mimi peke yangu nilikuwa Mkatoliki. Tulichokifanya sasa, tukaondoka tukaenda mpaka sehemu, tukaja mpaka hapo ibada ilivyokuwa inaendelea. Kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee nani? Alikuwa ni mwanajeshi yule mzee, amefariki. Alikuwa ni mwanajeshi yule mzee. Alikuwa anaongoza Morning Glory asubuhi hapa kanisani. I say, kuna watu wanaomba, lakini yule mzee kama wanasema kuna yule kusema kwamba si kuna mtu wa Mungu amweke mahali pema peponi, yule ningesema amweke, lakini kwa sababu ni jukumu la Mungu, acha nimwachie Mungu amalizane naye. I say, yule mzee alikuwa ni mwanajeshi mstaafu. Alikuwa anapiga Morning Glory yule jamaa, maombi asubuhi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3:30. We, hii kanisa ilikuwa moto bwana. Yule jamaa akija akipiga maombi asubuhi, unaona suti yote anaanza kuloana singlet ya ndani, analoana shati la nje, analoana kizibao kama hiki nilichokivaa, analoana koti la nje.
Anatoka anachuruzika jasho yule mzee. I said, nimelisahau jina lake, litakuja nitalisema. Yule mzee ndiye aliyeniongoza mimi sala ya toba. Alikuwa akimaliza Morning Glory anawaiteni wanaotaka kuokoka. Awe kwa moto wa yule mzee nilichukua hatua, nilienda mwenyewe madhabahuni. Yaani nilienda mwenyewe madhabahuni kwa yule mzee. Nikaingia kwenye ile madhabahu, akaniongoza sala ya toba. Alivyoniongoza, sauti ikaniambia, sasa umechagua fungu jema. Nikajiuliza, sijasema kwamba labda Katoliki ni wabaya. No. Naomba tueleweke vizuri. Sijasema kwamba Katoliki ni wabaya, kwa sababu ndio walionifundisha Ukristo mpaka sasa hivi. Na sijasema kwamba Walutheran ni wabaya, hapana, ndio waliotufundisha Ukristo. Lakini nataka niongelee kwamba ukweli kwamba msukumo ulionisukuma kuingia kwenye makanisa ya kirokole au kwenye makanisa ya wana maombi. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo nikafika hapa, tukafika kwa huyo mzee. Jina linakuja mimi linapotea. Mungu nisaidie nimkumbuke huyo mzee jina lake. Baadaye alihamia kanisa fulani hapo juu. Lakini yule mzee alinipandia vitu kiasi kwamba Jumapili yoyote ilinifanya mimi kuwahi kanisani mapema sana. Alafu nikawa nampenda yule mzee, hujawahi kuelewa. Na tulikuwa na bahati nzuri wakati nimeanza kusali kwenye kanisa la Mikocheni, ile Celebration Center kipindi hicho kulikuwa ni kanisa. Alafu mtu mwingine aliyekuja kunivutia sana kwenye ile kanisa ni dada mmoja alikuwa anaitwa Priska Charles. Yule dada anaimbisha bwana we. Aliimbisha nyimbo pale kwenye madhabahu, nimeamua sitarudi nyuma hata iweje, sitarudi. Wewe bwana wewe. Yaani ninakwambia, najaribu kuongea vitu sijui kama sijui unanielewa. Yaani yule dada kiukweli, kama Mungu anajuaga kubariki watu, ambariki yule dada kwa kumtendea mema, kwa sababu ndiye alinifanya nilipende sana kanisa la Mikocheni kupitia yule dada, ambalo kwa sasa ni Mlima wa Moto. Dada alikuwa anajua, yani ukisema Celebration Center unamuona Priska. Priska alikuwa anaimba bwana. Priska, achana na yule dada bwana. Sasa hivi ni mchungaji Priska, na hata wakati nakuja kipindi hicho alikuwa ni mchungaji wa mkesha. Ni dada mchungaji wa siku nyingi sana hapa Mlima wa Moto. Tunaweza kusema kwamba yeye ndio mchungaji wa siku nyingi kuliko wachungaji wengine wote. Lakini ukweli ni kwamba huyu dada nilimuexpire na akanifanya kwamba niwe connected na kanisa. Dada alipraise siku hiyo, alivyo praise nikasikia moyo wangu siwezi kuachana na huyu dada. Nitaendelea kuja kwenye hili kanisa kwa praise kama hii, siwezi kuiacha. Basi siku hiyo tena akaja na Rose Muhando akaimba, na mimi Rose Muhando sikuwahi kumuonaga. Awe, ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa kwangu ni burudani sana. Mungu alinipa neema. Siku hiyo hiyo nikajazwa na Roho, nikaanza kunena lugha nisizozijua. Ya sasa siku niongee mengi sana, lakini Mungu alinitendea mambo makubwa sana. Baada ya hapo mambo yote ya dhamani yote tukayasahau. Nikaanza kusonga mbele. Nikaanza kusonga mbele. Kaanza kusonga mbele. Miaka ikazidi kwenda, tukaanza kusogea, kaanza kusogea. Baadaye wakaniamini kanisani viongozi wangu wa vijana. Kipindi hicho mwenyekiti wa vijana alikuwa jamaa mmoja anaitwa Mwita, ni mchungaji huyu jamaa naye. Akawa yule Mwita alikuwa anapiga keyboard hapa kanisani. Alikuwa anapiga keyboard, yeye ndo alikuwa mwenyekiti. Na katibu wake alikuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa George Mganga. Na makamu mwenyekiti alikuwa jamaa mmoja anaitwa Baraka Hongori. Naye huyu sasa hivi ni mchungaji, naye anachunga na kanisa lake mahali fulani. Hao wote, lakini pia mtunza fedha alikuwa dada mmoja alikuwa anaitwa Sayuni. Ehe, na wakumbuka wote, na wakumbuka. Na mimi ndo nikawa pale. Baadaye wakaniamini wakasema, bwana wewe utakuwa mwenyekiti wa maombi. Kwa hiyo nikaanza kujiona, kumbe na mimi naweza nikafaa katikati ya watu. Wow. Basi Nikaenda hivyo, nikaanza kuwa ni kiongozi wa mwenyekiti wa wana maombi. Tukaenda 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 maombi yakawa. Sasa nikasema hauwezi kuwa mwenyekiti bila kuwa na watu. Kwa hiyo Mungu akanipa watu wa kuomba nao. Tukawa tunaomba kwenye hili kanisa. Saa nyingine tulikuwa kwenye vijana waombaji ni wachache, vijana wengi ni wazito kuomba, lakini ukweli ni kwamba ninamshukuru Mungu kwamba nilipata vijana hawa watatu. Ni watatu tu na ninawataja kwa majina yao watatu. Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Festo Ndondole ambaye yupo kanisani anaimba Epikwaya. Alikuwepo dada mmoja alikuwa anaitwa Yusta Ruambano. Huyu ni dada yangu, ni Mngoni huyu naye, si ndio? Yusta Ruambano. Lakini pia tukawa tuna binti moja alikuwa anaitwa Josephine. Huyu ni Mbena wa Njombe, alikuwa anaitwa Josephine nani? Ameolewa na jamaa mmoja anaitwa Masanja, Msukuma huyu. Huyu sasa hawa wawili Festo Ndondole na huyu dada yangu Yusta wakaoana, wameoana sasa. Sasa hivi ni mke na mume, wana watoto wao, wanaendelea na maisha, wako ndani wanaendelea na huduma. Yule dada yangu yeye ni mhudumu kwenye huu mlango ambao kama bishop anatoka, na yule Josephine hapa katikati, na yule mume wake alipata hata kidogo shida ya stroke na nini kidogo, lakini Josephine yupo hata leo, alikuwepo hata Jumapili hizi kadhaa hapa nimemuona akiwepo hapa kanisani. Tulikuwa tunaomba, tukiomba jambo leo, Jumapili hiyo hiyo linatokea. Tulikuwa tunaomba Jumamosi, kila Jumamosi tunashikana mikono, tunaomba, tunaloliomba linatokea, na likitokea tunaenda tunagongana mikono pa. Yaani tunafurahi Mungu anapojibu. Kiukweli Mungu anajibu. Mungu anahitaji tu watu waaminifu, anajibu. Na tulikuwa waaminifu, kiukweli ni waaminifu, tulikuwa tumejisacrifice kwa Bwana, tumejiachia kwa Bwana, tunatembea na Bwana. Kiukweli Mungu alitupa nguvu ya hali ya juu. Tukawa tunaendelea, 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 tunaendelea. Baadaye Mwita akaondoka. Alivyoondoka tukaendelea na jamaa mmoja anaitwa Baraka Ongoli, ndio sasa akawa ndo mwenyekiti. Tukaenda naye, tukaenda naye, tukaenda naye, tukaenda naye. Baadaye na mimi naye nikapanda, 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 nikafika nikaja mwenyekiti msaidizi wa Baraka Ongoli. Muona, tumeenda na Baraka Ongoli, tumeenda, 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 miaka imeenda, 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 imeenda. Baraka naye akawa, baadaye tukafanya uchaguzi, baada ya uchaguzi akainuka mwenyekiti mwingine mpya akaitwa Deo Titus. So, sio naelewana vizuri. Deo alipoinuka Deo, ikaja sasa Deo, tukaenda mimi Deo mwenyekiti, mimi mwenyekiti msaidizi. Position yangu ya mwenyekiti msaidizi toka 2009 2008 ni mwenyekiti msaidizi hapo hapo hapo. Baadaye mwaka 2014 Bishop wangu aliyelala Dr. Gertrude Lwakatare 2014 2000, yes ni 2014 akaniteua mimi kuwa mwenyekiti wa vijana. Nimekaa kwenye hicho kiti kama mwenyekiti wa vijana kuanzia 2014 mpaka leo hii ninapoongea na wewe. Bishop Lwakatare amelala, lakini pia ameniinulia bishop wangu Rose Mgeta, naye pia ameniamini bado niendelee kuongoza vijana mpaka leo hii. Nikiwa ndani ya vijana, kiukweli Mungu amenitendea makubwa na ni mengi sana. Sasa hivi ninapoongea mimi na wewe, mimi ni MC wa maharusi. UMC mimi sijatoka nao Songea, UMC sijatoka nao Makambako, UMC nimekutana nao Dar es Salaam. Mimi leseni yangu ya udereva nimeipatia Mlima wa Moto kwa Lwakatare. Mama Lwakatare alikuwa anatufanyisha vitu, anatuambia kwamba bwana sikia, endesheni magari, nenda kanunua leseni, nenda kafanya hivi, nenda kafanya. Ukweli ni kwamba aliinua shauku ndani. Aliinua shauku ndani, nikanunua leseni yangu ya kitabu ya kwanza mwaka 2007. Leseni yangu ya kitabu ndo msimu wa mwisho leseni zile za vitabu. Baada ya zile zikaja hizi za kadi, baada ya zile, lakini leseni yangu ya kitabu ninayo, klasi hii iko nyumbani, ninayo mpaka leo ninayo. Siku ndakuja nayo nikuonyeshe leseni yangu, wengine hamzijui zile, maana sisi wahenga ndo tunazijua. Lakini nilimiliki hiyo leseni na Nikaenda nikaja mpaka nikawa dereva wa daladala, nikaja dereva wa taxi, nikaenda hivyo. Na mpaka sasa tunaendesha bajaji, tunaendesha magari, tunaendesha chochote kitakachotokea mbele yetu. Nini? Kufight maisha. Lakini changamoto ambayo niliwahi kukutana nayo nikiwa ndani ya Yesu ni nikiwa nimeoa mwaka 2000, nilifunga ndoa mwaka 2012. Sasa hapo labda mwingine atataka kuanza story, ilikuwaje uchumba wangu, ilikuwaje nini. Sasa hivi tutaviweka muda mwingine. Kwa leo wacha tu nikupe, nilioa mwaka 2012 mwezi wa kwanza 2012 tarehe 7. Baada ya kuoa nilikaa mpaka mwaka 2013 ulikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 27. Hii siku tulikuwa na kongamano kubwa sana la vijana, kubwa kabisa la vijana, kongamano kabisa kubwa sana la vijana. Ili kongamano tulikuwa tunahitimisha ile kongamano letu pale Mlimani chuo kikuu pale. Tukafanya michezo pale, tukawa tunacheza mashindano ya kukimbiza kuku na nini, mipira na nini na nini, tulifanyia pale Mlimani chuo kikuu pamoja na makanisa yetu Bunju. Tulikuwa kipindi hicho tulikuwa tuna kanisa letu lile Black Through Boko, tulikuwa tuna kanisa pia Glory Temple Tabata, tulikuwa na kanisa lingine lilikuwa pale Tegeta Msichoke, lilikuwa na mchungaji Wambura pale. Tukawa tumeungana wote tukaenda kupiga mpira pale wapi? Mlimani. Hapo wachezaji wetu kina Boni Magupa na mimi mpira sijui kucheza, mimi najua nilikuwa napenda tu kutangaza tangaza mimi vile anakwenda fulani nini na nini, ndio mimi napenda ile. Lakini kusema kwamba niingie uwanjani kucheza mpira, mimi hata goli hilo hapo siwezi kufunga. Kiukweli mimi mpira sio, ila ni mpenzi tu wa mpira, ila mimi mpira miguuni haupo kabisa. Kwa hiyo tukaenda piga kongamano letu, tumemaliza. Hilo ni tukio kubwa ambalo ninalikumbuka hilo. Nikimaliza hilo nitakupa na lingine la pili, tutakuwa tumemaliza. Baada ya hiyo tukio, kiukweli kongamano lilivyoisha, jioni yake tukatoka tukawa tunaelekea wapi? Tukawa tunaelekea majumbani kwetu. Kwa hiyo tukawa tumetoka, ni mimi niliongozana na watoto wa dada mmoja anaitwa Aika, watoto wake wawili. Sasa mimi nilikuwa na t-shirt moja nyekundu ndogo tu zile za form 6. Nikasema ilikuwa ina chata hapa imeandikwa Mountain of Mlima wa Moto. Nikasema hizi picha naenda kuzibandika huku Mlima wa Moto, huku Mlima wa Moto. Hii nataka yani hii ijulikane kwamba ni t-shirt ya Mlima wa Moto. Nikiwa mwenyekiti msaidizi kipindi hicho mwaka 2003 na 13 tukaondoka. Mimi kipindi hicho naishi Mkwajuni Kinondoni. Nina mwaka kwenye ndoa kama na nusu hivi. Nilipofika ilikuwa ni siku ya Jumamosi siku hiyo. Nilipofika maeneo ya Kinondoni pale na rafiki yangu huwa ananinyoa nini, kwa hiyo tukaingia saluni na rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Victor William Mshiu. Naye siwezi kumsahau, ni rafiki yangu sana. Amenibeba kwa mengi, ni best sana yule mshikaji wangu kiukweli. Na baada ya kuwa Victor Mshiu tuko pale, akasema twende kwanza saluni. Tukiwa tuko saluni, amenyoa yeye, amemaliza, nikaja nikanyoa mimi, nikamaliza. Sasa akasema bwana, Jumapili hapa inabidi tuwe na vinywaji tunywe pamoja na nini na vijana wote kwa pamoja. Victor akiwa yeye ni mtunza fedha wa vijana. Kwa hiyo alikuwa ameagiza soda Kariakoo. Kwa hiyo akaniambia mimi niende Kariakoo usiku jioni ile nikachukue zile soda nizilete kanisani na bajaji. Alafu baada ya kuzileta kanisani then nirudi wapi? Nyumbani. Tukiwa pale tunanyoa, ikapita defender ya polisi, imejaza polisi hivi kibao. Alafu inapiga kingola inaelekea upande wa nyumbani kwangu. Wakati ile defender inaenda upande wa nyumbani kwangu imejaza polisi kibao. Wakati inaelekea kule kwetu ikapita na gari ya fire. Ikapita. Nikasema kuna nini? Pale pale nikalopoka. Nilipoona gari ya fire inapita nikasema kuna mahali huko nyumba inafanya nini? Inaungua. Nikasema Mungu, Isije ikawa kwangu. Mimi nasema isije ikawa kwangu. Baadaye ikapita defender nyingine ya pili imejaza polisi kibao. Sasa mimi nilikuwa nakaa Kinondoni pale Mkwajuni kwenye hili bonde, ukipita kama unapopita Mkwajuni hapo kwenye hili bonde ni sehemu yaani wanakokaa watu ambao hawana hela yani. Si uelewa? Yaani kodi zetu zile ni ndogo ndogo, ndo kule tulikuwa tunakaa sisi. Basi tukasema basi acha tumalizie kunyoa. Tukamalizia kunyoa, baadaye tukaenda sasa kwenye ile issue ya kwenda kuchukua nini? Kwenda kuchukua soda. Wakati tuna bageni na bajaji nini, bajaji ikaonekana gharama ni kubwa. Tukaiacha. Akasema basi tutaenda kesho tukichukua gari, utachukua gari, utaenda Kariakoo kwenda kuchukua soda alafu utarudi. Akasema sawa. Basi tukaachana pale. Victor anaenda kwake Mikocheni, mimi naenda kwangu pale Mkwajuni. Nikatembea, naenda naimba tu, namtukuza Mungu na nimefurahi na kongamano limemalizika nini, ku fresh yani, niko vizuri. Na kwenye hilo kongamano tulikuwa tunauza ma t-shirt nini kwa pesa nyingi, nilikuwa nimekusanya nyingi, nilikuwa nimeziacha nyumbani tu. Nikijua kabisa kwamba Jumapili siku ya kukabidhi mizigo yote naenda kufanya nini? Naenda kukabidhi. Basi ile nafika maeneo ya mtaani kwetu nakuta ile fire imepaki maeneo ya mtaani kwetu. Alafu zimeshushwa bomba za maji zinaelekea kule bondeni kwetu, kwa sababu kule kwetu hauwezi kushusha na gari yoyote, hata bodaboda kule haiendagi, tunaendaga kwa miguu. Basi tukateremka, nikateremka nakuta bado mabomba yanaelekea nyumbani mpaka nafika nyumbani. Sielewi kama ni nyumbani pale, kwa sababu nikakuta nyumba imeteketea kwa moto, alafu ukuta umebomoka. Kwa hiyo ni eneo ambalo unaona kama pagale fulani, nafikiri pagale na kama kilugha cha Njombe sijui, nafikiri itakuwa hivyo hivyo, lakini niseme kama gofu fulani, kama gofu fulani hivi. Alafu nikiangalia kwenye chumba ambacho nilikuwa nalala mimi, ndicho kinawaka moto wa hali ya juu kuliko vyumba vingine. Kuna waka moto wa hali ya juu, najiuliza hapa ndo nyumbani au pengine? Nikasogea kwa mbele, maaskari wamezunguka ile nyumba. Hapa juu nimekutana na vijana wanasema tukagawane, tukagawane, tukagawane. Yaani kama vile watu wamepata vitu kwenye huo moto, wanataka wakagawane walichokipata. I say, nikajisikia kuchanganyikiwa kwa hali ya juu sana nilipokuja kugundua kwamba pale ndio nyumbani. Kwa sababu ilinichukua muda kutambua kwamba pale ni nyumbani. Nikasema hapa ni nyumbani, lakini nikaanza kuchunguza kwanza, jirani yetu ni fulani. Hivi ni kweli hapa nilipofika ni nyumbani? Nikageuka upande wa pili nikaangalia huyu jirani kweli ni jirani. Nikasema upande huu nikaangalia huyu kweli ni jirani. Nikarudi upande huu nikaangalia kweli huyu ni jirani. Nilikuwa na mtoto wangu, huyo mtoto wangu ndiye aliyekuwepo nyumbani. Huyo mtoto wangu ndiye ambaye alikuwa anashughulika, alikuwa anapasha chakula hapo nyumbani. Akiwa anapasha chakula hapo nyumbani, ni majiko yale ya Mchina yale. Akalipuka moto. Lilivyolipuka moto akapiga teke. Kwa hiyo mle ndani kulikuwa kuna sofa, kuna nini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kudaka moto. Moto uliteketea na wakasema mtoto amenusurika, tumemuokota, wakati singboard linadondoka ndani. Ndipo mtoto anajitokeza, kwa sababu wengi walipokuwa wanamuuliza, mtoto alikuwa anapambana azime moto mwenyewe. Mtoto alikuwa darasa la 5 la 4. Ase, hiyo siku sitakuja kuisahau. Sitakuja kuisahau. Kama kuna vitu ambavyo sitakuja kuvisahau ni hicho. Nilitoka siku hiyo nina kwenye upande wa mavazi nilikuwa nimekamilika. Sikuwa na shida tena ya nguo. Kwenye upande wa viatu nilikuwa na viatu, sikuwa na shida tena na viatu. Nimetoka kufunga ndoa, ukumbuke. Nilikuwa na mke wangu alikuwa na kanga, vitenge, noti zinaweza zikafika 100, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa watu kanisani. Siku ya uchumba wangu makanga yalikuja, mavitenge yalikuja, kabati limejaa. Vyote viliteketea. Zile pesa zilikuwa kama milioni 1 na kitu za kundi la vijana, zote zikateketea. Vitu vya watu vingi vikateketea. Nilikuwa na kadi za watu za magari. Rafiki yangu yule Victor alikuwa na gari yake. Zikateketea kwa moto, vyote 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 vikaungua. I say, nilikuwa na wakati mmoja mgumu sana sana. Nikampigia simu yule rafiki yangu tuliyekuwepo wote saluni ambaye ni Victor. Nikamwambia, best, kumewaka nyumbani. Ule moto ulikuwa unauona ulikuwa umewaka kwangu. I say, nilikuwa na wakati mgumu, nikajikuta mimi ni chizi nisiyejielewa. Moto umeanzia nyumbani kwangu. Just imagine, mimi ni mpangaji, inabidi nilipe nyumba. Mungu alinishindia. Wale wazazi na ile familia, Mungu aibariki sana mpaka kesho na kesho kutwa. Ninaishukuru. Kikao cha maamuzi wakasema moto ni bahati mbaya na mtoto alikuwa anajipashia chakula, sio kusudi. Alafu mbaya zaidi, mimi mpangaji nilikuwa na kipindi hicho nadaiwa kodi, nilikuwa bado sijalipa. Kulikuwa kuna hela ya kodi ya nyumba na yenyewe pia nilikuwa nataka niilipe hapo, nilikuwa nimeiunganisha. Best. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Kwa hiyo pesa ya kodi imeungua, pesa za watu zimeungua, vitu vya watu vimeungua, sielewi nini nitafanya. I say, Mungu huyu, Mungu wa ajabu sana. Kikao kikakaliwa, wakaamua ya kwamba atoe alicho nacho. Siwezi, huwezi amini, nitoa kama ni 100,000, sijui kama ni 100,000 na kitu, nayo hiyo walinichangia kanisani. Kiukweli nawashukuru sana wale watu, lakini pia ninamshukuru Mungu aliyegusa wale watu. Kumbuka ile nyumba ilikuwa ya mwanamke mjane. Mama mjane ndo alikuwa na mwenye ile nyumba. Kiukweli hili jambo sitakuja kusahau. Sitasahau. Sitasahau. Pale nilitetewa na Mungu. Pale sikutetewa na mtu. Kesi ya hiyo kitu, mtu labda atasema kwamba jamaa labda muongo. Nenda Oysterbay, sema tarehe 27 mwezi wa 7 2013. Majira ya saa 2, ya saa 12 kwenda saa 10, saa 2 za usiku. Hapo Mikocheni, hapo Kinondoni Mkwajuni. Nini kilitokea? Utapata hizi habari. Ni data kamili kabisa iliyokuwa imekamilika kabisa. Haya yalinikuta. La pili, mwaka elfu baada ya hapo nikahama kutoka Kinondoni nikahamia sehemu ya nyingine inaitwa Kawe. Nikapata nyumba pale. Naishukuru kanisa kwanza, mimi nguo wakanivalisha sasa watu wa kanisani. Watu wakanipa nguo, wakanipa viatu, wakanipa vitu, wakaanza wakanipa magodoro, wakanipa vitanda, wakanipa vitu vingi kanisani. Kanisa la Mlima wa Moto ni kanisa fulani hivi lenye upendo kweli. Walinionyesha love, love kweli. Brother, nilipendwa na watu wa Mlima wa Moto. Na siwezi kusema nilipendwa, ninapendwa na watu wa Mlima wa Moto mpaka leo. Watu wananipenda. Wananipenda kama ndugu yao, kama mwanafamilia. Na ndio maana mtu anapokuambia kwamba sijui uhame, sijui uende wapi, ufanye nini, ufanye nini, unafikiria kwenye akili zako unahama kwa sababu zipi? Kwa lipi ambalo wewe limekufanya uhame? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kiukweli, I say, sitaki kuongea vingi, lakini ukweli Mlima wa Moto wana upendo wa hali ya juu. Walinigea mimi vitanda, wakanigea mimi masofa, na hivyo vitu mpaka leo mimi ndo ninavyo, sijanunua kipya hata hichi. Ndio ninavyovitumia mpaka hivi sasa. Unaona nimevaa suti, navitumia hivyo. Vitanda walivyonipa ndo ninavyolalia. Dressing table walizonipa ndo ninazozitumia. Sijui nini, kila kitu walichonipa mimi ndo ninachokitumia. Sofa walionipa ndo ninazozitumia mpaka leo. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana Mlima wa Moto kwa ukweli, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta kwa sasa, na dhamani mtumishi wa Mungu aliyelala Askofu Gertrude Pangalila Lwakatare. Tukisogea mbele sasa mwaka 2015, huyu rafiki yangu samahani, huyu rafiki yangu alikuwa na gari yake. Ya huyu rafiki yangu anaitwa Mshiu Victor. Huyu jamaa alikuwa na gari yake nzuri tu, Noah mpya kabisa. Siku hiyo akanikabidhi hiyo gari. Gari ile nilikuwa nakaa nayo mimi, yaani nilikuwa naitumia mimi asilimia kubwa, anaitumia mimi na nini na nini na nini. Lakini baada ya kuwa nimeitumia mimi kwa muda mrefu hiyo gari, baadaye huyu Victor akaniambia, ilikuwa ni Christmas kasoro siku moja, inaitwaga nini ile siku ya tarehe 24, siku ya mkesha ile, kabla ya mkesha ilikuwa 23 kwa mkesha 24. 23 kwa mkesha 24, akaniambia bwana, kesho ndaenda Kilimanjaro, kwa maana Moshi. Kwa hiyo wakati nataka kwenda Moshi utakuja kunichukua asubuhi ya alfajiri uniwaishe airport. Mimi nikapanda ndege niende wapi? Moshi. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Mimi nikachukua gari, huwa napaki msikitini ilikokuwa inalala. Lakini siku hiyo nikasema leo, kwa sababu kuna marafiki, kuna majirani zangu wengi wanalazaga gari hapo jirani, ilikuwa inaitwa mahakama ya zamani pale Kawe. Nikachukua hiyo gari nikaenda nikaipaki pale. Kwenye gari zingine ziko pale nikapaki. Nilipopaki pale tukalala. Usiku nikaona kama vile mlango umefunguliwa na kufungwa kwenye hiyo gari. Nikaamka, kaenda mpaka kwenye gari na funguo yangu. Nikafika nikafungua gari, nikafunga, nikasema huenda ni mapepo tu. Hakuna kitu ambacho kimefanya nini? Kimeendelea. Basi nikaondoka nikarudi ndani kulala. Lakini usingizi haukuwa timamu. Nimekaa mpaka saa 11. Kwa sababu inabidi nimpeleke saa 12. Kwa hiyo nikaweka alamu mpaka saa 12 kamili. Yaani mpaka saa 10:30 nilikuwa niko naiona gari iko pale. Nia na lengo kwamba nisiende kuipaki kule wasije wakaniblock nikashindwa kutoka kwa muda. Basi nilipolala kwa muda mfupi tu, naweza nikasema ni nusu saa. Nikakurupuka, nimeamka, nikaenda nikajimwagia maji haraka, nimechukua funguo yangu naenda kuangalia gari. Besti, hakuna gari. Nilizunguka natafuta gari pale kwenye mahakama ya zamani. Sasa hivi wamejenga mahakama mpya pale Kawe. Nilizunguka pale. Najiuliza liko mfukoni, liko wapi? Limeenda wapi? Limeenda wapi? Nilijiuliza, nilizunguka, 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 nilizunguka. Nikampigia simu ndugu, bwana, gari sioni. Nilipaki hapa nje ili niwahi kuja kukufuata besti. Gari hamna. Sasa mimi hapa naenda polisi. Nikaripoti nione nini kitakachojiri. Kaenda polisi. Kwanza nikazunguka kwanza hii Kawe sio kubwa. Nikazunguka labda ndaliona. Hapana, sikuliona. Natoka tarehe hiyo ya 24 mwezi wa 12 mwaka 2015. Don't forget about this about. Hii issue kwanza imeniumiza moyo kwa hali ya juu. Pili, ilinitesa sana. Polisi walivyopata maelezo yangu, wakaja eneo la tukio wakaangalia, baadaye wakanichukua mimi wakaniweka ndani. Kwa mara ya kwanza mimi nalala kituoni. Sijawahi kulala kituoni. Naenda kituoni kwa shtaka kwamba nimepoteza gari ya watu kama vile nimeiba. Kwa hiyo wakanichukua wakaniweka ndani. Nimekaa siku ya kwanza, ilikuwa tarehe 24, kwa maana tukio lilitokea tarehe 24, tarehe 23 usiku wa 23 kuamkia 24. Kwa hiyo nikalala tarehe 24 ile usiku wake, nikaamka tarehe 25 ambayo ni Christmas. Namshukuru sana dada mmoja anaitwa Vero, anaitwa Veronica Maige. Huyu sister alinisaidia sana. Kwanza alinisaidia kwa sababu alikuwa anafahamiana na watu, na kipindi hicho alikuwa anafahamiana na waziri wa mambo ya ndani, ni ndugu yake kwa kipindi hicho. Basi akaongea na yule ndugu yake waziri na mwenye gari. Mwenye gari naye akasema kwamba kiukweli mtoeni, kama angekuwa huyo sio mwizi, ila tatizo limeshatokea, mtoeni. Kwa hiyo mwenye gari akaruhusu mimi nitoke. Kikawaida mtu akiingia ndani Jumamosi lazima atoke juma ngapi? Jumatatu. Ashukuriwe Mungu. Kupitia Veronica Maige alifuatilia hii issue kwa huyo waziri. Waziri akapiga simu kwa mkuu wa kituo Kawe, akatoa oda, chukueni maelezo ya huyo bwana mdogo. Watu walikuwa wengi wapo kwenye sherehe, wakaletwa kazini kwa ajili yangu. Nilikuwa nimelala usiku wa 24, Sasa natarajia kulala usiku wa 25 ambayo kuamkia siku ya Boxing Day. Mungu alivyokuwa wa ajabu. Na kipindi hicho Christmas ilikuwa inadondokea Jumapili. Mungu alivyokuwa wa ajabu akanitoa siku ya Christmas. Mimi nikatoka, nikawa niko huru. Na huyu ndugu akasema gari alinipa Mungu imepotea. Basi tumshukuru Mungu, tusonge mbele. Mpaka leo namgongea hivi. Yule jamaa hajawahi kunichukia, hajawahi kunionyesha chuki, hajawahi kunionyesha kwamba mimi ni mtu nisiyefaa. Yule jamaa Mungu ampe vingi katika vingi kwenye maisha yake. Najiuliza, nimekuambia kwamba nilitoka Songea, nimefika Makambako. Mimi kwenye familia yangu hakuna mtu aliye kutoka nje ya mji zaidi ya mimi. Ndio mtu wa kwanza. Ndio niliofungua kwenye kizazi cha kwetu mtu kutoka nje, na mimi sio mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kwanza niliochomoka pale. Fikiria niko Dar es Salaam, nimepoteza gari ya watu ya milioni 15. Naitoa wapi? Nimekupa ile ya nyumba milioni sio chini ya 30 hadi 40, na kuja nakupa na hii milioni 15. Ningeitoa wapi? Lakini Yesu alinipa watu ambao waliweza kusamehe na kuachilia. Kwenye kusamehe, Mungu anapoona kwamba ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu anasababisha msamaha hata kwa watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba sitakuja kuyasahau haya matukio mengine ambayo ukiyataka tutaendelea kuyaongea. Kwa leo tumshukuru Mungu. Asante na Mungu akubariki. Mimi hapa naitwa Damas, ni MC wa maharusi. Sasa hivi nafanya maharusi, event mbalimbali. Ni MC mzuri tu, mzuri tu. Pamoja kwamba wanasema kujisifia vibaya, ila mimi nafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikukaribishe kwenye kazi yangu ya MC. Una harusi yako, una send off yako, mimi hapa ni MC mzuri. Lakini pia kama vile haitoshi, mimi ni fundi wa nguo. Umeelewa? Lakini mimi pia ni dereva, naendesha magari, naendesha na bajaji, naendesha na pikipiki. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana kwenye kazi zangu. Ukitaka kupendeza, naweza nikakupa ushuhuda wa mtu ambaye sasa hivi unaweza ukamuona tu alivyovaa na alivyopendeza, unaweza ukasema kabisa kwamba huyu jamaa kweli ni fundi. Mimi nitamuomba tu huyu ndugu kwa dakika hii moja tu ajitokeze tu hapa, umuone tu, hata ongea, utamuona tu alivyopendeza huyu kijana. Utamuona namna ambavyo amependeza. Umemwona amependeza, na mimi ni designer, si umemwona nimemtengeneza vizuri sana, vizuri. Yaani kiufupi kwamba amependeza. Kijana amejua kupendeza kweli kweli. Yuko vizuri, yuko safi kabisa. Kwa mimi ninakukaribisha, naweza kutengeneza vitu kama hivi. Lakini pia mimi mwenyewe unaniona. Unaniona kwamba nimevaa suti, nimevaa kizibao vizuri, nimevaa suruali vizuri, niko vizuri namna hiyo, zinatoka ofisini kwangu. Karibu sana. Lakini harusi mbalimbali, mimi ni MC wa maharusi, send off, harusi, send off, kitchen party. Hadi kitchen party nafanya kwa sababu pia huwa ni mshauri wa mambo ya mahusiano. Sawa? Ni mshauri wa mambo ya mahusiano, lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Ninafundisha vijana. Nafundisha vijana, nafundisha na watu mbalimbali, lakini pia nafanya mikutano ya Injili. Vyote hivi ninafanya. Kwa hiyo ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wetu, na Mungu akubariki. Lakini kubwa kuliko yote, usisahau kusubscribe akaunti yetu ili uendelee kupata update mbalimbali. Mwanzo wa hii yajayo yanafurahisha. Nitakuja nikuonyeshe. Nitakuwa naongelea mambo ya mahusiano tu hapa hapa kwenye ETV. Tutaongelea mambo ya mahusiano tu, na mimi ndo nitakuwa mwenyewe nikikuelezea mahusiano yalivyokuwa matamu na namna gani uyafurahia mahusiano kwenye maisha yako. Lakini nisikuache hivi hivi. Kwa kumalizia yote haya niliyoyasema yote, Mungu alikuwa pamoja nami. Mungu ndiye alinishindia katika haya. Siwezi kukuficha kwamba labda huenda ni ujanja au kwamba labda ni mganga. Wengi wao wanapotia matatizo huwa wanaenda kwa waganga. Mimi ni Mungu alinishindia. Na kama ni Mungu alinishindia, ninalo neno la kukuambia kwamba nahitaji nikuombee.
Kuna watu ambao wamepata matatizo kama ya kwangu, wameoza jela. Na huenda sio matatizo mengi kama mimi niliyoyapata, lakini wao wameoza jela kwa mengi ambao wamekutana nayo. Mimi hakuna ndugu ambaye alinishika kunisaidia kwa chochote, lakini ni Mungu alinisaidia. Wacha nisogee mbele za uso wa Bwana nikuombee. Nikuombee ndugu yangu unayepitia magumu, na wewe ambaye uliteswa na mama zako wadogo. Wengine nilimuona Solomoni mkubwa amekatwa mkono na mama zake wadogo. Na huenda na mimi nilipitia mateso, huenda yakawa yanafanana kama hayo, ila mimi kwangu yalinifundisha, na hata Solomoni mkubwa naye yamemfundisha. Kwa hiyo basi, wacha tumshukuru Mungu. Cha kwanza niombe na wewe. Lakini huenda hujaokoka na ungependa kupatana na huyu Yesu. Nilikwambia maisha ya Makambako nilikuwa mchafu sana. Lakini leo nimewezaje nikaishi maisha ambayo tofauti na yale niliishi Makambako? Ni kwa sababu Yesu ndiye alinisaidia kwa akili zangu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15, ninyi pasipo mimi hamwezi kitu chochote. Mstari wa 16 huo ndio unavyosema, ninyi pasipo Mungu hamuwezi kitu chochote. Usijue kwamba wewe unaweza kushinda ulevi, kushinda wizi, kushinda zinaa pasipo Mungu. Mungu ndiye anayeweza kutushindia. Mpenzi mtizamaji wetu, nikwambie Mungu ndiye msaada wetu. Kwa hiyo wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Kristo Yesu takatifu lipitalo majina yote, ninarudisha shukrani mbele za msikilizaji wangu, za mtizamaji wangu na msikilizaji wangu. Ninarudisha shukrani mbele za uso wako. Asante kwa sababu ya mapito niliyoyapita. Ni mapito ambayo Bwana yamenisogeza mbele zako, sawa na ule wimbo tenzi ya 117, tufani inavyovuma uniita, univuta, unanisogeza kwako Bwana. Tufani ilivuma sana kwa magumu niliyoyapitia, yayo pia yakanipa nguvu ya kusogea kwako. Ninasogea mbele za uso wako e Bwana, ninarudisha shukrani mbele za uso wako, nikirudisha utukufu na heshima mbele za uso wako Bwana. Ninaikabidhi mikononi mwako watu wote wanaopitia magumu. Kuna watu wanateswa na mama zao wadogo sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, ninarudisha utukufu mbele za uso wako. Hao wanaoteswa wape nguvu ya kuvumilia, na wape nguvu ya kushinda, wape nguvu ya hatua mpya. Na kama mama alijua kwamba anawatesa ili kwamba waaibike, Bwana ukamtukuze huyu mtu anayeteswa ili yeye aone, ajione kwamba ni dhaifu, katika jina la Yesu. Yesu Kristo, ninakutukuza Bwana kwa sababu ya wewe ni Mungu wa kusamehe, na wote ambao Mungu uliwaachilia msamaha. Kuna wengi wamepitia magumu kweli, walifanyiwa matatizo, lakini walipokwenda mahakamani kesi wameshindwa, na kwa kuwa wameshindwa, e Bwana, wanahitaji mkono wako tu. Pasipo wewe hawawezi chochote. Washike waliopo magerezani, washike waliopo mitaani, wakamate Bwana, rudisha rehema katika jina la Yesu. Ukasema kwenye kitabu cha Zakaria ya kwamba wewe unataka nini? Wewe unataka rehema. E Bwana, ukaachilia rehema kwa wanawake, ukaachilia rehema kwa wanaume, ukaachilia rehema Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na wote Mungu ukawape nguvu wote wenye mali, roho ya kusamehe ikawaingie ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Mkono wa Mungu ulio hai ukanyoshwe na kuwaponya katika jina la Yesu. Ninavyonyosha mkono huu Bwana, ukawaguse wa kike na wa kiume. Kuna watu ni wagonjwa wa kansa, kuna watu ni wagonjwa wa sukari, kuna watu ni wagonjwa mbalimbali. E Bwana, ukawaponye na wakawe wazima katika jina la Yesu. Yesu ukawafungue kuanzia utosi mpaka unyayo. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba, tumeamini, tuseme amen. Amen. Karibu sana, subscribe, usisahau kugusa alama ya kengele, na Mungu akubariki sana. Asante. Na endelea kufuatilia na kuiangalia Ebeneza TV. Hii ni TV ambayo ya Mlima wa Moto. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano, ukinihitaji kwenye harusi, sina gharama kubwa, tusiogopane yani, tupeane kazi. Namba yangu ya simu ni 0658 54 54 86. Inapatikana pia WhatsApp hiyo namba 0658 54 54 86, inapatikana na WhatsApp. Lakini pia hii namba pia inapatikana, lakini pia unaweza ukanicheki kwa Instagram. Instagram yangu andika Komba Damas. Komba Damas utanipata. Utaona pale baadhi ya shughuli zangu chache ambazo nimeziposti. Sijaposti shughuli nyingi, ila ninafanya shughuli nyingi sana. Ni shughuli chache nimezifanya. Na pia unaweza ukaingia kwa Facebook ukaandika Damas Komba, utaona vitu vyangu vingi sana, vingi utavikuta kwenye Facebook. Facebook nimeanza kwa, ni account ya siku nyingi tofauti na Instagram. Kwa hiyo karibu sana uingie unifollow na pokea followers wote. Karibuni sana na Mungu akubariki.